From Meru. Let's now continue, and normalcy has resumed at AIPCEA Church in Rongai, Nakuru, after it was closed due to leadership wrangles. The church was reopened today with the flock attending the first church service after the closure. Alan Ochanda was there. Let's now get more details from him.
Well, it is again the church hitting headlines. Remember that the church, some churches in some religious churches have been hit with leadership wrangles which have characterized their services here. And so remember that a couple of months ago we had the St. Maxwell Church in Nairobi, SDA Church in Nairobi, that was hit with such wrangles where leaders were fighting for the control of the church. And so today here at AIPCEA Church in Rongai, Nakuru County, the same leadership wrangles have hit the church, where the church has been denied the chance or opportunity to practice their worship rights here for the last 4 months. And so today, as owing to a church ruling which has given them the nod and green light to just continue with their services here on Sundays, they have reopened and congregants have been making their way here since morning. And we are joined by the church treasurer to just give us an overview and a synopsis of what transpired for the last 4 months where they have been holding their services. Karibu sana mama, pengine utueleze majina yako na pengine hii miezi minne ambayo mmekuwa hamjakuwa mkikuja hapa, mmekuwa pengine mkiandaa maombi yenu wapi?
Nashukuru na kusema ni asanti. Ya kwanza ni naitwa Mrs. Kihara, mimi ni treasurer wa kanisa wa AIPCEA Mang'u Rongai, na ninarudisha shukurani kwa dakika ya hiyo miezi 4 tulikuwa tumefunga, tulikuwa tumeandalia pahali kwa shamba ya chairlady wetu, na tunaomba tukiwa na imani. Hata tulikuwa kundi mbili na hao wengine walikuwa kwa kundi ingine, na tayari walikuwa wanaomba, na tujakuwa tukikosana tena. Tunaitisha uwepo kutoka juu mbinguni, tutakuwa pamoja na kuiga mfano wa president wetu kwa imani, na viongozi wote wote wa dunia tunataka imani wote, na vijana wote na wasichana wote tukue kitu moja. Tumefurahi kwa tarehe ya leo 15 mwezi ni wa 9 mwaka 2019, tukisema ni asanti, na tutaegesha imani na tutarudia mambo kama yale, na tunaomba mtuombee sana tukuwe na imani kubwa.
Naam. Pengine ukiweza kutueleza pengine shida ilianzia wapi? Pengine haya makundi mlianza pengine kuzozana vipi na ndio maana mkaelekea mahakamani? Shida ilikuwa nini haswa?
Shida ilikuwa katika uongozi vile, lakini wengi sana hatukuwa tumejua. Lakini kwa sababu ya vile sasa kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Wacha tuwe tukisema dhahabu safi lazima iwe ikipita katika moto. Sasa tumeanza mwanzo mpya na mwelekeo, na wote ambao tulikuwa tunashiriki haya kanisa hakuna tumechagua. Sasa tukae kwa umoja na tulinue jina la Mungu. Asante sana.
Asante.
Great. Thank you so much, Alan Ochanda, for that update. And now we want to take a short commercial break, but do stay with us.